Hakuna kitu kinaumiza kwenye ugomvi. Unapigwa, unatamani wakuamulie, alafu unasikia mtu anakuambia waacheni. Alafu kwenye ugomvi lazima kuwe na wanafiki. Utakuta umepigwa sana, anakuambia mwanangu kuna moja na wewe ulimpa. Mimi kuna siku nilikuwa naamulia ugomvi, wakanisukuma nikaangukia kwenye kichaka, kijiti kikaingia, wakanipeleka Meta hospitali. Dokta kaniambia tumfanyie operation tukitoe. Nikamwambia usikitoe, kitanisaidia kwenye uzazi wa mpango. Bangi ni mbaya jamani. Mara ya kwanza kuvuta bangi ikanipandisha juu ya gorofa. Ikaniambia sasa Baraka jifunze kupeperuka. Kuna siku kumbe napo nimetoka ndani sijavaa kitu, nikaenda kwa mwana. Kaniambia mwanangu umevaa bonge la msuti. Ulichokosea tai hujafungia shingoni, umefungia huku chini. Kuna tofauti ya maskini anapopata hela na tajiri. Kwa mfano Mheshimiwa Tulia akipata bilioni 1 unamuuliza utaifanyia nini? Asema nitawaboreshea wananchi wa Mbeya barabara. Lakini kwa maskini ni tofauti kabisa. Unamuuliza maskini ukipata bilioni 1 utaifanyia nini? Akwambia cha kwanza lazima nitachanganyikiwa. Hata wazungu kwenye elimu wana focus kwenye kile kitu ambacho anakipenda mtoto. Lakini sisi ni tofauti kabisa. Unamuuliza Mama Jeni, mbona sikuoni na mtoto siku hizi? Kwamba nimempeleka shuleni akaondoa ujinga. Asanteni.